Paula.
Leo unajisikiaje kutimiza ndoto yako ya muda mrefu ambayo ulikuwa unaipambania na tunaona kitu ni kikubwa sana?
Nimefurahi sana. I'm very excited. Yeah, naambia watu waje, waniungishe, wanisupport. Yeah.
Yes, Paula, tumeona umefanya kitu kikubwa sana. Je, tutarajie nini baada ya miaka 2?
Baada ya miaka 2 nataka nifungue brand yangu ya nguo mwenyewe. Yeah.
Na tunajua pia kuna brandi kubwa ambazo zinauza nguo hapa mjini.
Yeah.
Umejipangaje kupambana nazo?
Nimejipanga vizuri lakini sijaja kufungua duka kushindana na mtu. No, kwa sababu ni ndoto yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo nimefungua kwa manufaa yangu mwenyewe.
Labda Paula, kufika na kufungua duka la ulivyosema la thamani ya milioni 500 sio mchezo. Watu wanatafuta mitaji ya namna hiyo kwa muda mrefu sana. So far wewe mtaji kama unaupata wapi?
Na mimi nafanya endorsements nyingi za nywele, za mafuta. So yeah, nimeanza kufanya siku nyingi, kwa hiyo hela yangu nilikuwa na save. Yeah.
Okay, kwa muda gani umesave milioni 500?
Like 3 years. 3 years.
Kwa miaka 3. Okay. So baada ya miaka mingi utakuwa bilionia sasa kwa safari hii.
Ndio.
Tumeona pale kuna mdoli mkubwa sana na kwa kauli kwa unazungumza pale ulisema umenunuliwa na bibi wako, is it?
Yeah, baby wangu alininunulia.
Okay. Alikuwa anamaanisha nini?
Eh?
Alikuwa anamaanisha
No, nilimwambia nataka mdoli. Nilimwambia nataka mdoli kama wa Zuchu, akaenda akanitafutia. Yeah.
kama Zuchu.
Yes.
Okay. So far duka la milioni 500 ni hili.
Ndio.
Unataka kufungua sehemu nyingine zaidi ya hapa ama ndo hapa?
Yes, lakini nitaangalia kwanza biashara yangu inaendaje, nitafungua sehemu nyingine.
Shukrani.
Okay, sawa. Asante.